Huku sasa kwenye vilabu vyetu dirisha lipo wazi. Moja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa kwa hivi sasa ni Jean Othos Baleke, na kuna baadhi ya picha zimenaswa zikimuonesha kuwa yupo viwanja vya Avic Town. Pengine tunatamani kusikia kutoka kwako, ni mali ya Young Africans, na kama ndivyo, Young Africans watakuwa wamenufaika nini na mchezaji Jean Othos Baleke?
Of course nafikiri yani ile statement ya mwisho wataitoa Yanga wenyewe kwa sababu wao ndio wenye mamlaka, wana meneja wa habari wao, wana rais wa klabu, wana makamu wa rais. Lakini mimi kama Fabrizio, kama mtu ambaye nimekuwa nikitoa taarifa ambazo zimekuwa zina ukweli wa 100%, ninachokifahamu mezani kwangu kwamba mambo binafsi kati ya Baleke na Yanga wameshamalizana. Sehemu iliyobakia ni makubaliano baina ya klabu ya Yanga na TP Mazembe kwenye namna ya kuweza kulipana ili mwisho wa siku waweze kutoa baraka za kuweza kumrelease na kuweza kumwachia. Kwa hiyo Yanga na Baleke washamalizana, yuko Aviki anafanya mazoezi na mengine yanaendelea. Haya ambayo yamebakia ni mambo ya kiprocedure, ni mambo ya kiprotocol baina ya timu na timu, ambako pale ambako watafikia tena kuweza kuyamaliza wataweza kwenda kumtangaza. Kwa hiyo kimsingi mimi binafsi kwenye upande wa zangu mimi ndani huku ni mchezaji wa Yanga, na Yanga usajili wao ulikuwa na wachezaji watano, tulishazungumza, walimchukua Boka, wamemchukua Chama, wamemchukua Dube, wamemchukua Baleke na wamemchukua Abuya. Huo ndio usajili ambao Yanga wafanya kwa dirisha dogo, kutakuwa hakuna usajili mwingine wa kigeni zaidi ya huo ambao nimeweza kuzungumza.
Makubaliano uliyozungumza baina ya TP Englebert Mazembe na Young Africans kuhusiana na malipo ya mchezaji ndio alifanya Young Africans kushindwa kumtambulisha mchezaji.
Of course huwezi kumtambulisha kwa sababu mwisho wa siku ili uweze kumtambulisha maana yake huo umepata baraka zote. Ndio yale ambayo nafikiri nakumbuka mechi mambo ya Simba na Coast ni nini? Maana yake pengine Lawi na Kona na Simba walishamalizana, lakini bado palikuwa pana sintofahamu kati ya klabu, na ukizingatia ni mali yao.
Lameck Lawi.
Ndio ambacho kimetokea. Utatangaza leo, kesho watu watakuja, watazama vinginevyo, itakwenda kuzua taharuki. Kwa hiyo uwezi ukatangaza mpaka uhakikishe kwamba mpaka na releasing letter ishatoka, mmekubaliana kwamba sasa nao off you go, you can proceed with your activity. Kwa hiyo nafikiri ndio ambacho kinafanya Yanga waendelee kupambana kwa chini chini mpaka pale ambapo watafikia makubaliano baina ya klabu na klabu, then mchezaji aweze kuwa huru kuweza kutumika.
Kumekuwa kuna wachezaji pale kutafuta balance baina ya wachezaji wa kizawa na wachezaji wageni. Kuna Kennedy Musonda na kuna Gift Fred. Mmoja baina yao atatakiwa kupisha na ni 50-50. Unatazama ni nani hasa ambaye anatakiwa kutoka kwenye kikosi ili mwingine apate nafasi?
Tayari nishalizungumza hilo jana, ni kwamba of course palikuwa pana hiyo sintofahamu kati ya Musonda na Gift, nani ambaye anatakiwa aweze kuondoka, lakini kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya kuaminika walifikia hatua ya kuweza kumuondoa Gift kwa sababu ukimwangalia Musonda kuna complication nyingi za kimkataba na bado ana mkataba na Yanga, ingeweza kuwasumbua. Kwa hiyo Musonda atabakia, Gift ataondoka, na ndiko ambako unafika uamuzi. Sasa Yanga wapo kwenye kutafuta beki mwingine wa ndani mzawa ambaye atakwenda kukaa pale, kwa sababu huwezi ukawa na walinzi watatu na ukawa salama. Unapokuwa na walinzi watatu maana yake ni riski. Ikitokea mmoja na red card, tayari utakuwa na walinzi wawili. Katika red card mechi tatu, mechi inayofuata mtu akipata injury, unabaki na beki mmoja, huwezi kucheza. Na mtu anaweza kana ana injury labda hata ya miezi miwili, miezi mitatu. Kuwa na walinzi wawili peke yake sio sahihi. Kwa hiyo wameona watafute beki mwingine wa kati ili at least uwe na walinzi wanne ambao watakuwa wana rotate katika majukumu yao. Kwa hiyo ndio
Kwenye preliminary round Young Africans anaanza dhidi ya Vital O. Watu wanaidhani kama ni mfupa laini hivi kwa Young Africans. Msimu uliokwisha 23-24 ilianza pia kwenye preliminary round na kufika mpaka hatua ya robo finali. Hapa watu wana kiu zaidi ya kuiona Young Africans inasonga mbele zaidi, hususani kwa wale ambao wameingia katika dirisha kubwa la usajili. Kwa Young Africans unaona nini kwa maboresho waliofanya kwenye dirisha kubwa la usajili?
nafikiri ukiangalia timu yao wametengeneza kwa maana ya kwenda kufanya improvement kwenye baadhi ya maeneo, wametengeneza kwa maana kwamba wanataka wapige hatua moja au mbili kukompea na pale ambako walikuwa wamesha katika msimu uliopita. Ndio maana wameleta watu ambao wana experience kubwa kwenye klabu ambao wanaweza kwenda kuyafanya yale ambayo walishindwa kuyafanya katika msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia kwa uzito wa Yanga ligi ya Tanzania, ukaangalia na Vital, of course mpira unadunda, lakini hakuna sababu ambayo Yanga wanaweza wakaizungumza watakapocheza na Vital. Ni mechi ambayo ni must win game. Ni mechi ambayo lazima Yanga aweze kushinda, aweze kufuzu kwa sababu ni wameachana mbali. Kwa hiyo ikitokea Yanga amepoteza, hakuna excuse nyingine zaidi ya uzembe, whether kwa wachezaji au benchi la ufundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga anatazamiwa kwenda kupita, lakini pia ukiangalia mechi ambayo ya pili ambayo itakuwa kati ya Villa na nafikiri na timu moja ya benki ya kutoka Ethiopia, bado Yanga ana nafasi kubwa. Soka la Uganda na Tanzania tuko vizuri, usajili, nguvu ya kipesa yako vizuri. Kwa hiyo unaiona Yanga ikiwa tayari kwenye makundi ya kabingwa barani Afrika, na ukiona kwenye makundi maana yake unaiona Yanga ikimaliza katika nafasi mbili ya kwenda robo finali.
Kuna muunganiko baina ya mwalimu na timu na kuweka mifumo yake ili iweze kukaa sawa kwa msimu ambao unafuata. Wachezaji kwa idadi kubwa, kuna ingizo la wachezaji wageni licha ya kuwepo kuwa kuna wazawa ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba Sports. Watu wanajiuliza itatosheleza kwa msimu mmoja kwa wao kurudisha ufalme ambao umeupoteza kwa mitatu mtawalia ambao Young Africans wanatamba nayo?
Sio rahisi, sio rahisi kwa sababu kwanza kikosi chao kimefanya mabadiliko makubwa. Unapokwenda kusajili zaidi ya watu 10, maana yake almost kama una refresh, unaanza upya. Maana na kuanza upya maana yake kunahitaji muda, na ukizingatia ukiwa na mwalimu mpya, wachezaji wapya. Kwa kila mmoja aweze kumfahamu mwenzake. Yaani kuna kila mmoja kumfahamu mwenzake, alafu kila mmoja afahamiane na mwenzake kwa maana ya timu, utengeneze timu na bondi na namna ya kuweza kucheza. Kwa kuna vitu vingi na ukiangalia muda wenyewe umekuwa ni mchache. Kwa hiyo sioni mabadiliko ya haraka. Unaweza kuona watu ambao wako vizuri kwa maana ya vipaji, talents, uwezo mzuri, lakini ikawa ni sehemu ambayo kila mmoja anacheza kwa uwezo binafsi, lakini kama timu mpaka kuja kujiunganisha, maana yake inahitaji muda, wafanye mazoezi yasiyopungua wiki 4 6, yaani minimum ni wiki 6, upate mechi isiyopungua mechi 10 za kuangalia. Sasa wakati huo haupo, maana kuna baadhi ya mechi watakuwa wanafanya training wakiwa tayari kwenye mashindano. Kwa hiyo naamini kwamba ni mabadiliko ambayo yatakwenda kidogo kidogo. Kama watawapa muda, hawatawapa pressure, wakawapatia malengo makubwa, kwa maana kocha na wachezaji, nafikiri msimu unaokuja kama watakuwa timu hii ndio msimu ambao unaweza ukasema okay, nao I have a team naweza nikafanya kitu fulani. Lakini kama wakienda kwa haraka, sioni mafanikio ya haraka kiasi hiko nikifuatilia misingi na kanuni za mpira.
Twende kwenye hili na ningetamani liwe swali langu la mwisho kwa upande wako. Baada ya Barbara Gonzalez kuachilia nafasi ya utendaji mkuu ndani ya Simba Sports, Imani Kajula alipata nafasi hiyo na ameiongoza klabu, na hivi sasa tunasikia taarifa kuwa ameomba kupisha nafasi hiyo. Kwa namna ambavyo ameendesha klabu ya Simba Sports, unatafsiri vipi? Amefaulu au kuna sehemu amekwama?
Ujue kufaulu na kuto kufaulu, wakati mwingine kuna akumtafsiri mtu, wakati mwingine kuna tafsiri taasisi, lakini pia wakati mwingine kuna tafsiri support ambayo unaoipata. Unaweza ukawa ni kiongozi mzuri, una maono mazuri, lakini ukawa haupati support. Mfano mmoja mdogo tu, timu hizi tu kubwa, akipewa kocha Mswahili, sawa, asikilizwi kama akipewa kocha mgeni kwa mahitaji. Kwa kuna wakati pengine ulikuwa unataka upewe A unapewa D. Lakini mzungu akitaka A anapewa A. Kwa hiyo mahusiano ambayo yalikuwepo, sisemi kama mahusiano, wakati ambao Barbara yupo Simba, mwekezaji alikuwa yuko 100% na timu. Kwa Barbara alikuwa anapata ushirikiano mkubwa na timu. Timu ilikuwa imetulia, timu ilikuwa ina umoja. Anaingia Kajula, mwekezaji kama vile amekaa mbali. Tukaanza kusikia mara analalamika, viongozi wanalalamika, ndio yametokea yote mpaka tunapozungumza juzi anaamua kurudi. Kwa hiyo alikuwa yupo kwenye timu katika kipindi ambacho ni kipindi kigumu. Kwa hiyo kama ukiangalia yeye ni kama ni CEO, mtendaji mkuu wa klabu, yeye ni maono na kuweza kuunganisha baadhi ya mawazo ya watu. Kwa hiyo unapoyaunganisha na anafanyia kazi kwa kiwango gani, kwa uharaka upi, kwa hiyo lazima apate support. Sasa kama timu yenyewe ilikuwa ina mkanganyiko kwa upande wa klabu ya Simba, kwa upande wa mwekezaji, mambo yalikuwa yako sawa, wakati mwingine anaongea hiki anaongea hiki, huyu mtu atafanya nini? Hawezi kuwa na mafanikio makubwa kwa sababu ule mchango ambao alikuwa anautoa ulikuwa haupewi mwitikio kwa asilimia kubwa. Kwa binafsi ninashindwa kuwa compare kwa sababu wamefanya kazi katika mazingira mawili tofauti.
Tofauti.
Huyu mwingine alikuwa na support kubwa, huyu mwingine alikuwa hana. Ila kama wote wangekuwa wamepata support ile ile, all factors remain constant, ndiko leo tunakuta nafasi ya kuweza kupima kwamba pengine Barbara alifanikiwa zaidi na Kajula hakufanikiwa, au Kajula alifanikiwa kuliko Barbara.
Wapo wanaona kuwa alikuwa ni mtu wa biashara zaidi kuliko mtu wa soka. Hili linaweza likawa limeongeza chochote ndani ya Simba Sports au kupunguza chochote?
Moja ya sehemu kubwa ya uendeshaji wa klabu ni kuhakikisha kwamba mnakuwa mna source of income. Ndio jambo kubwa sana hilo ambapo timu zetu nyingi zinakwama, kupata namna gani ya kuongeza vyanzo vya mapato ya klabu. Uwezo ukasema unakuwa ni mtu wa soka alafu klabu haiwezi kujiendesha. Kwa hiyo ndio maana ya CEO, ndio maana mifumo ya kisasa ni mtu ambaye atakuwa anaweza kuintervene, kufanya lobbying maeneo mbalimbali ili klabu iweze kupata mwanga wa kupata mapato. Watabuni mambo si bando la Simba, watabuni kitu gani, vitu vingine. Ile yote ni kufanya mfuko au kapu la klabu liweze kukua. Kwa hiyo ndio mantiki. Kwa nafikiri mimi alikuwa anafanya kitu kizuri. Kazi ya coaching, kazi ya mpira Ndio maana kuna technical director, ndio maana kuna benchi la ufundi, kuna kocha. Hao ndio wenye kazi hiyo, hao ndio kazi yao. Kwa hiyo haya mambo ya kiufundi yatabakia kuwa ni kwa walimu, lakini yeye ni mtu wa logistic, kuweza kuona timu inafanyaje, timu inaendeshwa vipi, uchumi unapandaje, ushiriki kwa mashabiki na watu wengine. Na vitu kama nafikiri binafsi mimi ndio alikuwa kwenye area sahihi ya kuweza kuona uchumi wa timu unaweza kukua.
Unaitazamia vipi sasa dabi ya Kariakoo kwa namna ambavyo umeizungumzia Simba pamoja na Young Africans kwa dakika chache tukiwa tunamalizia?
Dabi ni dabi, lakini dabi ni ubora. Dabi ni dabi, kwa maana chochote kinaweza kutokea kutokana na aina ya mchezo wenyewe, pressure, mashabiki. Na ukizingatia msimu uliopita Simba ametoa alama zote 6 na magoli 7-2. Kwa hiyo ni kama vile hakufanikiwa kumbiti Yanga.
Yanga.
Lakini pia Yanga bado wako bora. When it comes kwenye paper ukaanza kuanalyze, there is no way ambayo utasema Simba atashinda. Naomba unielewe. Ukija kwenye karatasi ukaangalia kiufundi na kiuchezaji na kiubora, Yanga ni bora kuliko Simba. Kwa hiyo Simba kitu pekee ambacho kitambeba ni mentality kwenda kwenye huo mchezo. Hiyo factor tu ni mentality, kuanzia mashabiki wao, viongozi wao, wachezaji, benchi la ufundi, ndio kitu pekee ambacho wanacho. Lakini so far so good, Yanga ni favorite kuliko Simba kwa sasa.
Bana, umemsikiliza vyema Dominic Salamba, na kama tulivyokujuza hapa ni Temeke Usalama, ndipo ambapo tuliketi makao makuu ya Salamba TV kuzungumza naye. Hapa wanakuambia wenyewe ni wataalamu wa maokoto. Sisi tumekuja kuokota haya maarifa ambayo tulikuwa hatujayapata na tunatamani wewe ya kufikie mtazamaji wa Wispoti TV. Ndivyo ambavyo tunatamatisha na kusema tu usubscribe ili wa kwanza kupata taarifa pindi inapopandishwa kupitia ukurasa wako, bila kusahau tu kubwa zaidi ni kukushukuru wewe Dominic Salamba kwa muda wako ambao umetualika hapa sisi Wispoti TV ili kupata mengi madini kutoka kwako. Shukran sana brother. Una lolote la kuambia mashabiki wa Salamba?
Nashukuru sana. Mimi niwaambie tu kwamba waendelee kutufuatilia, waendelee kufuatilia Wispoti. Ni kituo kizuri ambacho unaweza kupata habari, lakini pia kwa mambo yote yanayohusiana na maokoto usisite. Tunakwenda kwenye maandalizi ya msimu, lakini baadaye tutakwenda kwenye kwanza kwa ligi. Sisi ndio watu pekee ambao tumeendelea kutoa odds na tips siku hadi siku pasipo kujua kama ligi zinaendelea au haziendelee. Kwa cha kufanya, endelea kuungana na sisi kupitia Jamvika na Salamba ili uweze kujishindia maokoto ya nguvu na baadaye uweze kuishi kibingwa hapa mjini na maeneo mengine ya Tanzania.
Usidhani michongo haipo mjini, michongo ipo, na hakikisha unajambika na my brother Salamba Dominic. Ndivyo ninavyotamatisha. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Niseme tu asalamu alaikum